Najua umekuwa ukisikia sana mitandaoni, jifanyie kazi, jifanyie kazi, lakini huelewi wanamaanisha nini kwenye kujifanyia kazi. Kwenye video hii naenda kukuelekeza na kukuelesha jinsi ya kujifanyia kazi na unaanzaje kujifanyia kazi. Let's start. Huyu ni wewe na haya ni maisha ambayo unaishi wakati wa sasa. Kwenye mahusiano yanaweza kuwa na kutatiza, pesa utengeneze pesa kama unayotaka kutengeneza. Kuna vitu unatamani familia upati, huna furaha kwenye maisha yako na unatamani kufika kwenye level nyingine. Hii ndio nchi yako ya ahadi ya maziwa na asali, okay? Unatamani kufika huku, unajua kabisa ndani yako, mimi natakiwa kuwa mtu mkubwa, natakiwa nifanye vitu vikubwa, mimi ni mtu wa mafanikio, mimi unajua, lakini unashindwa kufika huku. Kwa nini? Kila ukijaribu kufika ni kama kuna ukuta. Jesus, nachora ukuta wangu. Kuna ukuta unakuzuia. Matter of fact, kuna matofali yanakuzuia kupiga hatua. Umejaribu kila njia, umefanya kila kitu. Kama ni kwenye biashara, wewe ni mtu ambaye unatengeneza mfano 100,000 kila mwezi na unatamani ufike point utengeneze hapa 1,000,000 kila mwezi, lakini kila jitihada zako zote ambazo unajaribu kuzifanya unashindwa kufikia point hii. Kwa nini? Kuna matofali hapa, kuna matofali. Kwa hiyo wanavyokuambia jifanyie kazi, maanake jua ni matofali gani yanakuzuia wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni hivyo tu. It's that simple. Sasa unajifanyia vipi kazi? Unabomoa vipi haya matofali ili uweze kufika kwenye nchi yako ya ahadi ya maziwa na asali ya furaha na mafanikio? Unatokaje kwenye hii laki kwenda kwenye hii 1,000,000? Unatokaje kwenye mahusiano mabaya kwenda kwenye mahusiano ya furaha? Unatokaje kuwa na huzuni kwenda kuwa na furaha? Unatokaje hapa kwenda kuwa na familia nzuri na afya njema? Unatokaje matofali? Sasa step 1 ni awareness. Tambua. Tambua kabisa mimi nina matofali. Madaktari huwa wanafurahia wakishagundua tatizo ni nini, madaktari wanafurahi, tumeshajua na tatizo gani. Ukishajua una tatizo gani, unajua jinsi ya kulitatua hilo tatizo. Na ni kwa kujiuliza maswali yafuatayo. Anza kujiuliza kwamba ni nini ndani yangu kinachonifanya mimi nishindwe kufikia hapa? Ni imani gani ninabeba? Imani gani ninabeba kuhusiana na mtu anayetengeneza 1,000,000? Kuna imani gani ninabeba juu ya mahusiano? Kuna imani gani ninabeba juu ya mahusiano mazuri, ya wanaume wazuri, mwanamke mzuri? Kuna imani gani ninabeba? Swali zuri zaidi ni kwamba nini ndani yangu kinanifanya nihisi kama siwezi kufikia malengo yangu? Hisia. Ni nini ndani yako kinakufanya unahisi? Unakaa unajiuliza, afu unaweza ukaanza kugundua, kwenye masuala ya pesa nina imani kwamba watu wote ambao wanafanikiwa kwenye biashara au wana pesa nyingi au ni matajiri wote ni mafrimason. Oh, kwa hiyo tofali lako linakuwa ni nini? Ni hofu ya mafanikio, kwa sababu unaogopa watu watakulabel wewe kama Freemason ghafla tukiwa umepata mafanikio. Oh, kumbe na hili tofali. Okay, kumbe na hii hofu. Swali jingine, nabeba imani gani juu ya pesa zaidi, furaha zaidi, mahusiano mazuri zaidi? Nabeba imani gani? Na muda mwingine inakuwa ni kwa sababu ya watu waliotuzunguka, mahusiano ambayo tumeona, au unakuwa umezungukwa na marafiki ambao wanateswa kwenye mahusiano. Kwa hiyo unakuwa una ile hatia kwamba marafiki zangu wote wanateswa na mahusiano, mimi ndo nionekane kama na mahusiano mazuri, wataacha kunipenda, wataacha kurelate na mimi, tutaacha kuwa sawa. Yaani unataka uwe hapo hapo sawa ili marafiki zako waendelee kukupenda, yani uendelee kubaki kwenye level hiyo hiyo. Unakaa unajiuliza vitu kama hivyo vinaanza kuja. Kwa hiyo unagundua, kumbe hili ndo tofali langu la hapa. Okay, na ikija kwenye kujifanyia kazi, jifanyie kazi sehemu specific. Anza sehemu moja moja, okay? Anza na sehemu ya mahusiano. Unatamani mahusiano mazuri lakini unaamini wanaume ni mbwa. Unatamani mahusiano mazuri lakini unaamini wanawake wote ni malaya. Unatamani mahusiano mazuri lakini unaamini kwamba ndoa nzuri hazipo. Yaani unaamini kwamba lazima kwenye ndoa lazima mwanaume atachepuka, lazima mwanaume anichiti, lazima mwanaume awe hivi, lazima mwanamke awe hivi. Hizo ndio imani unazobeba. Sasa kama unabeba imani hizo, ndio tofali lako. Kama ndio tofali lako, how do you expect Utafika hapa kwenye nchi yako ya ahadi, eh? Una expect vipi kufika hapa kwenye mahusiano ya furaha? Unamvutiaje mtu ambaye yupo kwenye frequency, kwenye energy hii, kama wewe unaamini kwamba mahusiano mazuri hamna, ndoa nzuri hamna? Lakini ndoa nzuri zipo. Kuna watu wana ndoa nzuri, kuna watu hawachitiani kwenye ndoa, kuna watu wanapendana kwenye ndoa, kuna watu wana mahusiano perfect. Lakini kwa sababu ya mazingira yanayotuzunguka na imani na story unazozisikia, unakuwa umebeba hilo tofali. Utakapoweza kuliponda ponda hilo tofali lako, ndo utaweza kuvutia mtu wa aina hiyo. Na nakwambia kwamba jifanyie kazi eneo tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa ni mtu ambaye huna shida ya mahusiano, lakini una shida kwenye pesa. Maanake kuna tofali kwenye pesa haujaliponda ponda. Hujakutana na mtu ambaye ana mahusiano mazuri hana hela, au ana hela lakini anateswa na mapenzi. So si wapo watu wa hivyo. Kwa nini? Hawajajifanyia kazi. Kuna blockages hapa ambayo inamzuia huyu mtu kufika kwenye nchi yake ya ahadi. Na swali lingine unajiuliza kwamba ikitokea nimepata mafanikio ninayotaka, nimempata mwenza wa hivi, nimepata hiki, nitaamini nini kuhusiana na mimi mwenyewe? Vup, umeshapata kila kitu, utaamini nini kuhusu wewe mwenyewe? Oh, kumbe naweza. Ah, kumbe sio ngumu kiasi hicho. Ah, kumbe maisha ni marahisi. Ah, kumbe ni hivyo. Kwa hiyo hayo mawazo yanayokuja, hizo imani ambazo zinakuja, hizo imani ambazo zinakuja hapa, hizo ndo unazivaa na ndo zinazoponda ponda tofali lako, and automatically unatoka kutengeneza laki unaingia kutengeneza milioni 1, kwa sababu haubebi tena, huyu ni wewe, haubebi tena ile energy ya umaskini, ile energy ya hofu ya mafanikio hauibebi tena. Kwa hiyo inakuwa rahisi wewe kutoka hapa kuingia kwenye nchi yako ya maziwa na asali. Kwa hiyo jifanyie kazi.